Repentance will help us tomorrow.
Na aliyofuata pia akazungumzia kuhusu ile ile tu toba, kwa sababu yale mambo ambayo ulianguka, mahali penye ulianguka, ukirudi utapitia kwa toba.
Another minister just spoke about the same topic about repentance.
Nataka kuzungumzia kwa muda mchache, ambapo nitaendelea siku ingine, ya kwamba mahali ambapo hapana maono watu huangamia.
I want to speak about something where there is no vision, people perish.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali popote ambapo hakuna maono.
Any place where there is no vision,
Maono ni nini?
what is a vision?
Kwa njia nyingine, maono ni ufunuo.
In another way, a vision is a revelation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kama hauna ufunuo
So if you don't have revelation
katika maisha yako, basi wale watu ambao uko nao wataangamia.
in your life, then it means the people you are with, they will perish.
Kwa sababu maono ndio itapatiana mwelekeo.
Because it is the vision that will give people direction.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo maono ndio itapatiana mwelekeo katika ile familia.
It is the vision that will give a direction to that family.
Ndoa ambayo haina maono,
Marriage without vision,
hiyo ndoa ilivunjika kitambo.
that marriage was halt.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla hujaoa,
Before you get married,
Mungu atakuonyesha ndoa yenye utaenda kuingia ndani,
God will show you the kind of marriage you will get into.
na atakuonyesha hata nyumba yenye utajenga.
And he will show you the type of house you will build.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kama ulionyeshwa nyumba yenye utajenga,
So if you are shown the type of the house,
na leo yenye ulijenga sio yenye ulionyeshwa,
and the one you built is not the one you are shown,
inamaanisha maono haijatimia.
it means the vision was cut off.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika ndoa unapata kwamba ndoa inasonga bila maono.
In marriage you will find a marriage will continue without a vision.
Yaani kila mtu anaenda vile anataka tu.
Everybody will just go the way they want.
Na ndio unaona kwamba huwezi kaa chini mkaongea.
That's why you cannot sit down and talk.
Kwa hivyo mahali popote katika hii dunia, hata katika ufalme, taifa lolote ambalo halina maono
So anywhere in this world, even in the kingdom, every nation without a vision
linaangamia.
will perish.
Wananchi wanakaa pale wanaangamia
They will perish, the people stay there, because there is no vision.
kwa sababu halina maono. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mpaka taifa liweze kuwa na maono,
A nation must have a vision.
mpaka mahali penye unakaa tuwe na maono.
Where you are, there must be a vision.
Familia yenu mpaka iwe na maono.
In your family, you must have a vision.
Mpendwa, kama maisha yako hauna maono,
If in your life you don't have a vision, you need to know that you are going to perish.
jua kwamba unaenda kuangamia. Hata kama unaona unaenda vizuri,
Even though you may see you are going well,
lakini jua kwamba unaangamia.
but you need to know you are perishing.
Maana maono ndio inakuonyesha
Because it is the vision that gives you direction where you are going.
mahali penye unaelekea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila maono ni kama gari ambayo haina driver.
Without a vision, it is like a vehicle which does not have a driver.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa Biblia inatuambia kwamba ule wakati wenye Mungu anampatia Musa maono,
That's why the Bible tells us the time God was giving Moses a vision,
anamwelekeza kwenda katika mji wa Misri,
he was directing him to go to Egypt
kwenda kuwaondoa wana wa Israeli katika utumwa.
so that he could go and deliver the Israelites.
Yeye ndiye alibeba maono.
It's the Moses that carried the vision.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia ule wakati wenye Musa alikuwa anatembea,
When you look at that time Moses was walking,
kila jambo lenye alikuwa anafanya, wana wa Israeli kila kitu yenye walikuwa wanahitaji
everything he was doing, whatever the Israelites wanted, they went to Moses.
walimuendea, kwa sababu yeye ndiye alikuwa amebeba yale maono.
Because it is Moses who was the carrier.
Lakini yeye alichagua wale ambao watamsaidia kwa ajili ya yale maono.
But he chose people who was to help him in that vision.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo maono inakuja,
So a vision is coming,
lakini tuna watu wenye watakuja kwa ajili ya kusaidia yale maono iweze kufika mwisho.
but there are people who will come to support the vision.
Na wale watu wote ni muhimu.
And all of them are important.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika maisha yako, Mpaka uweze kuwa na maono.
In your life, You must have a vision.
Ukitaka kuingia kwa tuseme katika ndoa,
When you want to get married,
hakikisha mpendwa umepata maono ya hiyo ndoa yako.
you must have a vision for your marriage.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio unaona kwamba wachungaji sana sana watakuambia kama kijana kwamba endelea kuomba Mungu akuconnect na ule mwenye utaoa.
That's why pastors will always advise young people, continue praying so that God will lead you.
Huenda hautamuona kwa sura,
Maybe you will not see them by their face, but you will see them in vision.
lakini in vision Mungu atakuonyesha.
God will show you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katikati ya maono utapata tuko watu wengi,
In between the vision, you will find so many people,
lakini wenye wamebeba maono ni wachache, wenye wanaelewa maono ni wachache.
but the few are the carriers of the vision. The few are understanding the vision.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hata wale wengine watakuja kuelewa katika ile safari,
But there are people who will come to understand,
na bado tuna wengine hawataelewa.
but again there are people who will never understand.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kila maono Mungu mwenyewe huwa anafunulia mwanadamu.
In every vision, it is God himself who reveals to man.
Unajua hata ukichukua muda kufundisha watu maono,
Even if you take long when teaching people vision,
heri waambie watu vile tu Habakuki inasema kwamba andika katika ubao,
it is better you tell people like Habakkuk, they continue reading it.
waendelee kusoma. Lakini katika ile safari Mungu mwenyewe atakuwa anawafunulia.
But in that journey, God himself will reveal to them.
Na ndiposa unaona Samueli, hata Biblia inatuambia vizuri ya kwamba alikuwa chini ya Eli,
That's why you see Samuel, the Bible says that he was under Eli,
lakini alikuwa hana maono.
but he didn't have the vision.
Alikuwa na hudumu, lakini alikuwa hana maono.
He was just ministering, but he didn't have a vision.
Lakini ilipofika wakati wenye Mungu sasa anajidhihirisha kwake,
But when the time was right, when God manifested,
akaelewa maono yake ya kuwa mahali pale.
he came to understand the vision.
Katika kila safari iko na maono.
In every journey, we have a vision.
Na wapendwa, ukiingia katika yale maono, Mungu anakuanga amesha kuconnect.
And when you get into the vision, God shall have already connected you.
Mungu amesha kuelekeza kwa ajili ya hayo maono.
He shall have connected you to that vision.
Na ndiposa unaona kwamba unaweza enda mahali Mungu amesha kuelekeza kwa ajili ya hayo maono,
That's why you can go somewhere. God has directed you for that vision.
na ukienda mahali pale unapata kwamba inakuwa ngumu.
And when you go there, you will find it becomes hard.
Inaweza fika wakati uachane na hayo maono,
It can reach a time you drop the vision.
lakini Mungu alikutuma kwa ajili ya hayo maono.
But God sent you for the vision.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa unaona kwamba Musa,
And that's why we see Moses,
vile mtumishi alikuwa anahubiri asubuhi,
the way a man of God was preaching in the morning,
ya kwamba tuna vitu zenye tunafaa tushughulikie kweli.
that there are things that we need to deal with.
Tuna mitihani zenye Mungu analeta.
There are things that God is bringing.
Tuna siku yenye Mungu analetea sasa Musa mtihani.
There is a day God will bring an examination to Moses.
Akaambia Musa, sasa ukifika mahali pale,
He told Moses that on reaching there,
piga hiyo mawe, nena na hiyo mawe
speak to that stone, that it may produce water.
iweze kutoa maji. Lakini Musa naye alipofika
But Moses, on reaching there, he hit the rock.
akagonga hiyo mawe. Musa alianguka.
Moses failed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika ile hali ya kuanguka,
In that situation of failing, I want you now to understand.
sasa nataka uelewe hapa. Katika ile hali ya kuanguka, hata kama utarudi utubu,
In failure, even if you will go back and repent,
lakini tuna zile zinaitwa gharama zenye zitakuwa juu yako.
but there are things we call a cost, which will be on you.
Musa alionyeshwa mahali penye wanaenda katika mji wa ahadi.
Moses was directed where they are going,
Akaambiwa ulikuwa ufike katika huu mji,
and he was told you were to reach there,
lakini sasa hautafika.
but you will not reach.
Lakini Mungu hakusema kwamba Musa sasa si mtakatifu.
But God did not say that Moses is not holy.
Mungu aliendelea kumpenda Musa.
God continued loving him.
Mungu hamkumtupa Musa.
God did not abandon him.
Na ndiposa unaona kwamba Mungu mwenyewe anaenda kumzika Musa.
That's why you see God himself is going to bury Moses.
Na hata mpaka siku ya leo watu hawajui walimzika wapi.
And even up to date, people don't know where he was buried.
Inamaanisha kazi yenye Musa alifanya ilikuwa ya utukufu.
It means whatever he did was glorious.
Lakini ilifika wakati akaanguka.
But it reached a time he failed.
Hakufika mji wa ahadi.
He didn't go to the promised land.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unaweza kuwa unatembea vizuri,
So you may be walking well.
unaweza kuwa unaona unafanya vizuri,
You may see yourself doing well,
lakini kumbe ulianguka mahali.
but you failed somewhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini jambo lenye wanasema ni toba.
But the thing we are talking about is repentance.
Maana katika haya maono
Because in that vision,
tutakuwa na changamoto tofauti tofauti.
there will be afflictions, different.
Na ndiposa unaona kwamba katika ile safari
That's why you see in the journey,
wana wa Israeli walipitia changamoto tofauti tofauti,
the Israelites passed through many afflictions.
na hata kufika kwao ilikuwa ngumu,
Even for them to reach was hard.
na hata wenye walianzisha safari hawakufika,
And the people who started the journey did not manage.
na ndiposa waliotahiriwa walikuwa wengine tena.
That's why the people who were circumcised were another people.
Maono inaweza wekwa mahali hapa, lakini watakaofika mwisho hawatakuwa wenye walianza.
We can have a vision here, but the people who will reach are not the people who started.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maono si kitu ya kulazimisha.
A vision is not to be forced.
Mungu anakuonyesha,
God will show you,
lakini katika ile safari mwenyewe anakaa akijidhihirisha.
but through that journey, God himself will manifest.
Wewe jambo kuu lenye unafaa ufanye ni kukaa katika njia za Mungu
What you need to do is just to walk in the ways of the Lord
na kwenda vile anakuelekeza,
and to walk the way he instructs you, to follow his instructions, living in humility.
kufuata maelekezo ya Mungu, kukaa katika unyenyekevu. Angalia Musa vile wana wa Israeli wanalalamika juu yake,
Look at the way Israelites were murmuring about Moses.
wanapiga kelele mbele zake,
They were making noise to him.
lakini Musa hapigi kelele wana wa Israeli.
But Moses is not complaining to them.
Yeye anarudi kwa Mungu, anauliza Mungu, haya maono wewe ndio ulinipatia?
He is going to God. He is asking God, you are the one who gave me the vision.
Na hata ukiangalia wakati wenye Musa anapatana na Mungu mara ya kwanza,
And when you look at the day he met God first, Moses didn't want to go.
Musa hakuwa anataka kwenda ile safari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uliza wachungaji wengi
Ask many pastors.
wenye hata wafanyi wenye waliingia kwa hizi huduma
The one who got into ministry
na wanahubiri injili za ukweli.
and they are preaching the true gospel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watakwambia kwamba hawakutaka.
They will tell you they didn't want it.
Hawakutaka, hata walikuwa na kazi za kufanya.
They didn't want it. They had some jobs to do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu ya maono ya Mungu,
But because of the vision of God,
wakati wenye unasikia sauti,
the time they heard a voice,
Mungu anakuambia kwamba enda ufuate hili ama nikuue.
God tells you that follow this or I kill you.
Inabidi waachane na zile shughuli zingine.
You must leave other business.
Tuna watu wengine sasa hata tungekuwa tunafanya kazi mzuri,
There are some people, they could be doing good jobs.
zile kazi za dunia.
The jobs of the world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi waliitiwa hizo kazi,
Many people were called for the jobs.
lakini kwa sababu ya maono
But because of the vision,
Mungu anakurudisha. Kwa hivyo ule wakati wenye unapata challenge yote katika hayo maono,
so the time you get challenges in the vision, go back to God.
rudi kwa Mungu. Achana na hao watu wenye unaongoza.
Leave alone the people you are leading.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rudi kwa Mungu, muulize, uliniambia niwaongoze,
Go back to God and ask him, you told me to lead them.
ulisema nikiwaongoza wewe mwenyewe utajidhihirisha.
You said that when I lead them, you will manifest.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa hata katika ndoa yako, ule wakati wenye mambo inainuka,
That's why even in your marriage, when time comes that things are arising, leave alone your husband, leave alone your wife, leave alone your neighbors.
achana na mume wako, achana na mke wako, achana na majirani, rudi kwa Mungu.
Go back to God.
Ndiye alianzisha.
He's the initiator.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shida yenye tuko nayo wanadamu, ule wakati wenye tulianza tulisherekea,
The problem we have, the time we started, we celebrated.
wakati wenye inainuka tunakataa kurudi kwa Mungu,
When things come, turn away, we don't want to go back to God.
tunaanza kurudi kwa wanadamu,
We start going back to people.
tunaanza kurudi katika mambo ya serikali,
We go back to the issues to do with the government.
tunaanza kusikia sauti za watu.
We listen from other people.
Mpendwa, rudi kwa Mungu, ndiye atakaye kurudisha katika yale maono,
Go back to God. He's the one who will take you back to the vision.
ndiye atakaye kukumbusha.
He's the one who will remind you.
Wanadamu hawawezi kukumbusha.
People cannot remind you.
Wanadamu watakupatia mashauri ya kukupoteza.
People will just make you perish.
Hata marafiki
Even the friends,
watakupoteza, jamii yako itakupoteza.
they will make you perish. They will make you perish.
Kwanza itasherehekea wakati wenye utaanguka, lakini ukirudi kwa Mungu,
They will celebrate when you fall. But when you go back to God,
Mungu atakuelekeza mahali pa kuenda.
God will show you where you need to go.
Mungu atakuonyesha mahali penye uliangukia.
God will show you where you've fallen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa kanisani, ujua kwamba tuna maono,
So when you are in church, you need to know that there is a vision.
na kwa sababu wewe umekuja pale katika hayo maono,
And because you have come for the vision,
wewe ni mmoja wenye amebeba sanduku la agano.
you are one of the people who have carried the Ark of the Covenant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua ule wakati wenye Yoshua anaambiwa kwamba achukue makuhani
The time Joshua was told to take the priests
alafu wabebe lile sanduku la agano,
so that they can carry the Ark of the Covenant.
unajua makuhani ndio walikuwa wa kwanza kukanyaga maji.
You know the priests were the first people to step on water.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ndio utakuwa wa kwanza kuonja uchungu.
You will be the first to be afflicted.
Kama ingekuwa kwamba hayo maji ingeua hao watu, wangeanza na makuhani.
If that water was to kill them,
Kwa hivyo makuhani wanafaa wasimame.
so the priests need to stand.
Makuhani ndio wanafaa wawe kipaumbele kwa ajili ya yale maono.
It is the priests who need to be in front for the vision.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini makuhani wakiachia
But when the priests withdraw,
wakae nyuma na wale wenye wanafaa waongoze wawe mbele,
when they decide to sit back and other people to go forward, people will perish.
watu wataangamia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu gani makuhani?
Why priests?
Hao watu wamepewa authority,
They have been given authority.
wamepewa mamlaka,
They have been given authority.
wamewekewa mafuta.
They have been anointed.
Unajua tukizungumza kuhusu mafuta, watu wengi wanafikiria kuhusu mafuta ya kumwagiliwa.
When we talk about oil, people think of the physical oil.
Ule wakati wenye uliitwa, Mungu mwenyewe alikuwekea mafuta,
The time you were called, God himself anointed you.
na hufai kucheza na hayo mafuta.
And you don't need to play around with it.
Hata wakati wenye unaambiwa don't touch the anointed,
Amen.
haimaanisha kwamba sasa tulifika siku ati akamwagiliwa mafuta. Mungu mwenyewe alimchagua.
It is God himself who chose him or her.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu ya yale maono.
Because of the vision.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika kila maono, wapendwa,
So in every vision,
Mungu, omba Mungu aweze kukufunulia
pray to God to reveal it to you.
ni nini chenye Mungu alitaka nikienda mahali hapo nifanye.
What God wanted me to do in that place.
Najua kwamba pia wewe uko na maono yako.
I know you have your own vision.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha nikwambie uzuri wa maono.
Let me tell you the goodness of a vision.
Maono ikienda kutimia,
When a vision is about to be accomplished,
hakuna mtu mahali pale anayeweza kuwa chini.
there is nobody who will remain behind.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na maono itatimia kwa njia gani?
And how will the vision be accomplished?
Umoja,
When people are in unity, when there is a peace
amani na upendo.
and there is love.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hizo vitu tatu tutakuwa nazo
If we shall have the three things
na tutembee katika sheria za Mungu,
and we walk in the instructions of God,
maono itatimia.
then the vision will be accomplished.
Lakini kumbuka nimekuambia maono ni ufunuo.
But remember, I told you that a vision is a revelation.
Na ndiposa pia wewe ukae katika ule ufunuo,
And for you to be in that revelation, you need to be in spirit.
unafaa in spirit. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unafaa uhakikisha kwamba unatembea katika roho.
You need to make sure that you are walking in the spirit.
Ule wakati katikati ya maono unatembea kimwili,
In amidst the vision, you are walking in flesh.
hakuna kitu yenye utakuwa unaona ni mzuri,
There is nothing that will be good for you.
kwa sababu hautakuwa unaona kitu yenye inaendelea in spirit.
Because you will not be seeing the things happening in the spirit.
Kwa sababu mara ya kwanza maono unaiona katika roho,
At the first time you see the vision in the spirit,
but sasa inafika inatimia, unaiona kwa macho.
but now you come and accomplish it in the flesh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mtu yeyote mwenye endelea kukaa katika maono haya,
So anyone who will continue being in the vision,
Inamaanisha kwamba huyo mtu pia atainuka katika yale maono.
It means even that person will arise in the vision.
Na ukiona kwamba kuna mahali popote hakuna maono,
And when you see somewhere without a vision, and you are going there, You are going to the grave.
na mpendo unaingia pale, unaenda kaburini. Mimi nakwambia ukweli.
I'm telling you the truth.
Hata ukiona hii madhabahu haina maono,
When you see there is no vision in this pulpit, run for your life.
mpendwa, kimbia mapema. Kama unaona hakuna maono hapa,
If you see there is no vision here,
kimbia mapema utafute mahali penye tuna maono.
run for your life and look for a vision.
Mahali ambapo hakuna maono
Where there is no vision,
inamaanisha kwamba tuna biashara.
it means there is business.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hapo mahali hakuna kitu,
There is nothing there.
mpaka tukae katika maono.
We have to walk in a vision.
Tunapowapendwa elekea kumaliza huu mwaka,
As we are about to come to the end of this year, let us stand with the vision.
tusimame na haya maono. Na tutasimama na haya maono namna gani?
How will we stand with this vision?
Kama wewe Mungu alikuita kwa ajili ya uombezi,
If God called you for intercessory,
omba Mungu akuelekeze katika haya maono, akuonyeshe ufunuo,
pray to God to instruct you on this vision, that you may continue praying for the vision.
ili uweze kukaa katika maombi kwa ajili ya haya maono. Kama Mungu alikuonyesha ya kwamba ukifika mahali pale utakuwa mtu wa kusupport
If God directed you to be a supporter,
upande wa fedha,
you to be a kingdom financier,
simama na ufanye ile kazi yenye Mungu alikuonyesha.
stand and do the work that the Lord showed you.
Maana kwa wewe kufanya
Because for you, when you do it, we move forward.
tunasonga, lakini ukianza kulalamika
But when you start murmuring,
inamaanisha tunasimama kwanza,
it means we need to stop first.
tuanze kushughulikia kulalamika kwako.
We solve the problem of murmuring.
Na hiyo ndio ilikuwa katika safari ya wana wa Israeli.
And that was the issue in the journey in the Israelites.
Wakati wenye Aroni na Miriamu walianza kulalamika, ilibidi wasimame kwanza washughulikie yale magonjwa.
When Miriam started complaining, they had to stand and sort the issues.
Kwa hivyo katikati ya kulalamika, katikati ya maono,
So in the vision,
katikati yake
in the midst of the vision,
tukiwa na kulalamika, tukikosa amani, jua kwamba hapo kwanza hiyo maono imesimama,
when there is complaints, when we don't have peace, you need to know that we are at a standstill.
mpaka tushughulikie ndiposa tena tuendelee.
We have to solve it is when we can move forward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba huu mwaka
I pray this year
ya kwamba tukianza mwaka mwingine, wapendwa,
that when we start another year,
kama hili kanisa la Believe and Obey the Only True God,
as a church, believe and obey the only true God.
turudi kwa hayo maono, na mahali penye tunaona hatuende vizuri
Let us go back to the vision. And whenever we see we are not doing well,
tuweze kurekebisha kwanza mahali pale,
that we may correct it first,
ili hii maono iweze kusonga mbele,
that the vision may move forward.
kwa sababu Mungu mwenyewe alionyesha
Because God himself showed it,
ya kwamba hakuna mtu mwenye ataingia mahali hapa na atoke vile alikuwa.
that there is no one who will come here and go back the same.
Watu watatoka mahali hapa wakiwa viongozi.
People will come out of this place as leaders.
Watu watatoka mahali hapa wakiwa na magari zao.
People will come out of this place driving.
Wengine watakuja mahali hapa hata hawana fedha, lakini wakitoka watakuwa wanashangilia Mungu.
Some will come without finance, but they will go celebrating to Jesus.
Lakini tukienda mwaka tupata kwamba huu mwaka hakuna mwenye ameshangilia,
But when we continue living without celebrations,
inamaanisha tuna mahali penye haya maono haisongi.
it means there is somewhere that there's a problem.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna mahali penye imesimama.
There is somewhere that there is a problem.
Mwaka ujao tunafaa tubadilishe,
Next year, we need to change our game.
na ndiposa tuweze kuvuka tukisema hiyo tarehe 1 tukiwa hapa,
And that is why we say when we are here on first,
tunahakikisha tumekilia kila kitu
we will make sure that we have done everything
na tumeweka mikakati ambayo Mungu anataka tuweze kuendelea katika hayo maono.
and we make strategies that God will give us so that we can continue the vision.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka tukae katika maono ambayo Mungu alituonyesha.
We have to walk in the vision that the Lord showed us.
Na mpendwa, kuwa tayari kwa ajili ya maombi,
Beloved, you need to be ready for the prayer.
kuwa tayari kwa ajili ya kufunga.
Be ready for prayer and fasting.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama uko na maono kwa ndoa yako, kuwa tayari kwa ajili hata ya kufunga kwa ajili ya ndoa yako.
Even if you have a vision in your marriage, be ready to pray for it.
Kufunga haisaidii mtu mwingine, inakusaidia wewe.
Fasting does not help anybody, it helps you.
Kuomba haisaidii mtu mwingine, itakusaidia wewe.
Prayer will not help anyone but you yourself.
Tukisema kwamba kuanzia Monday mpaka Wednesday tuko hapa kuanzia saa 9 mpaka saa 11,
When we say we will have prayer from Monday to Wednesday,
tutakuwa katika maombi ya kuomba kwa ajili ya kitu fulani.
we will be having a prayer concerning something.
Mpendwa, acha kulalamika kwamba hiyo time ya saa 9 kabla haijafika unakuanga unakunywa chai.
Don't complain and start saying you are taking tea at that time.
Hiyo chai imekuwa muhimu kwako na unajua Mungu ndiye ameileta.
That tea has become so important to you, and you know God is.
Ule wakati wenye hiyo chai inapotea unaanza kulalamika.
When God has taken it away, you will start murmuring.
Wapendwa, tunafaa tutoke kwa vitu vidogo vidogo. Acha niwaambie ukweli.
Let us come out of infancy,
Kwa sababu tumeridhika na vitu vidogo,
because we have been contented with small things.
hatuangalii vitu vikubwa.
We don't look at big things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua Mungu anaweza kupatia mtihani ufunga wiki moja,
You know, God can give you an examination to pray and fast 1 week.
lakini wewe kwa sababu umependa chakula na uko nayo,
But because you love food and you have it,
unasema hii nimezoea, hii nitakula tu.
you will say, I'm used to it, I'll eat.
Na kumbe ilikuwa ukimaliza tuna vitu vikubwa zinakuja.
And if you could finish the fasting, there are things that could come.
Unaanguka huo mtihani hivi.
You have failed the exams.
Mpaka ujitolee.
So you have to give yourself.
Wana wa Israeli ambao wale makuhani walijitolea,
The priests, they give themselves.
na ndiposa wakatembea katikati ya bahari.
And that's why they could walk through the water.
Kwa ule ujasiri bahari ikapasuka katikati.
Through the boldness, and there was a way made through the sea.
Mpaka uwe na ujasiri.
You have to be bold.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka usimame imara na ukubali Roho Mtakatifu akuongoze.
You have to stand in boldness and allow the Holy Spirit to lead you.
Na kuambia mpendwa, kama hautakaa katika maombi,
If you will not be a prayerful person,
usidhani ule wakati wenye Yesu anaambia mitume wake waende Yerusalemu
don't think when Jesus tells the disciples to go to Jerusalem, he did not teach them.
hakukuwa amewafundisha. Unajua Yesu alikuwa amewafundisha.
Jesus had taught them.
Mbona hakuwaacha akawaambia sasa nyinyi mwende mhubiri Injili?
Why could he not just leave them to just go and preach?
Aliwaambia mwendeni Yerusalemu
He told them, go to Jerusalem
na mungoje msaidizi anakuja.
and wait for the helpers.
Walipofika pale hawakukaa chini kungoja msaidizi.
On reaching there, they didn't sit down to wait for the helper.
Waliendelea kuomba wakingoja msaidizi.
They continued praying as they wait.
Na ndiposa Roho Mtakatifu akashuka, wakajazwa, wakaanza kuongea kwa ndimi.
And that's where the Holy Spirit came and started speaking.
Wakaanza kuongea kwa lugha.
They started speaking in tongues.
Wende unakaa hapo unadhani ya kwamba Roho Mtakatifu anakuja tu alafu anajazwa ndani yako.
You just think that you just can be seated there, then the Holy Spirit will come and visit you.
Mpaka ukae katika maombi.
You have to be in prayer.
Mpaka umtafute Mungu katika neno.
You have to look for God in word.
Mpaka uweze kujitenga hata na watu wengine ili uweze kukaa peke yako.
You have to separate yourself from others and sit alone.
Vile Danieli alikuwa anajitenga, anamtafuta Mungu, wapendwa.
The way he was separating himself, he was looking for God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ako kila mahali.
God is everywhere.
Mbona huyu mlevi hana huyo Mungu?
Why is a drunkard person does not have God?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si tunakutana naye hapa ako na Mungu. Tunasema kwamba Mungu ako kila mahali na yeye ndani yake ako na huyo Mungu.
We do meet them and we say God is everywhere.
Wewe tangu uokoke mambo ya maombi hutaki,
Since you got born again, you don't want prayer.
hata mambo ya kufunga hutaki kusikia.
You don't want to hear even about prayer and fasting.
Utakaa kuokoka ya kutembea na kusema na mdomo.
You will be just be born again by mouth.
Na hata kama utahubiri Injili,
And even if you will preach the gospel,
utahubiri Injili kwa sababu umeisoma iko kwa Biblia.
you will preach because you have read it, it is in the Bible.
Lakini Roho wa Mungu,
But the Holy Spirit,
hiyo ndio suluhisho.
that is the solution.
Huyo ndiye atakupatia mwelekeo.
Is the one who will give you direction.
Huyo ndiye ataleta ufunuo.
Is the one who will bring a revelation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka kumalizia mahali pale.
So I want to finish there.
Na jambo la vision nitaendelea.
And the issue of the vision will continue.
Tutaendelea kufundisha.
We will continue teaching.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simama tu kwa miguu zako.
Rise on your feet.
Najua kwamba watu wamechoka.
I know we are tired.
Lakini mpendwa,
But
tusizoee tu hii masaa ati ikifika saa 10 tumeshaanza Kuangalia masaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Let us not be used to it that we concentrate on time.
Mimi nawapatianga challenge moja.
I'm giving you one challenge.
Wakati mwingine tunaendanga kazi, hata napigia hapa mke wangu simu namwambia nitalala huko.
Sometimes I go to work, I call my wife and I tell her I will sleep there.
Na katika kulala huko si ati nakuanga nimelala, naendelea kufanya kazi usiku.
Sleeping there does not mean that you sleep. You continue working.
Nafanya hiyo kazi mpaka asubuhi.
You are working till morning.
Hiyo kazi haijaisha, naendelea tena.
You continue with the work.
Saa 6 ndio namaliza kazi.
And at the 12 you will have finished.
Lakini leo ikifika tu saa 10 mnaachanga nini kwa nyumba?
But today when on reaching
Bwana Yesu asifiwe sana.
they have children.
Ule wakati wenye wanaenda kazi hakunanga watoto.
The time you go to work, there are no children.
Ama mnaendanga wakati na watoto na saa hii sasa hamna watoto.
Or at that time you go with the children, but now you don't have.
Tunafaa tuangalie vitu zingine wapendwa, ndio hii kanisa iweze kugrow.
We need to look at some things for us to grow.
Na tuache tu kuwa na akili ya kwamba vile nimefika kanisani ikifika saa fulani nimechomoka.
Let us not concentrate so much on time.
Lakini kazi nayo naweza fanya nikimalizia tena huyu kilanti akikuja tena na niongeze tena inaendelea tena, nikitoka hapo kesho asubuhi naenda kwingine.
But
Unaunganisha siku 4 hujalala hata kidogo, lakini siku
you cannot sleep because of work. But when we come to church one day,
moja unataka kukunja ngumi kupiga pastor.
one day you want to beat pastor.
Amehubiri 2 hours.
He has preached 2 hours.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka tuweze kutembea katika mentality ya kwamba tukiwa katika uweponi wa Mungu tuwe watu wa kutulia na tuwe watu wa kuwa na subira.
I want us to walk in a way that when we are in the presence of God, we need to be still, be patient.
Inua tu mikono zako tunapomalizia.
Lift up your hand as we finish.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante
Father, in the name of Jesus, we thank you
kwa ajili ya ufunuo wa maono. Mungu wa mabwana,
for the revelation of the vision.
umetufundisha Mungu aliye juu mbinguni
You have taught us, the God of heaven,
ya kwamba tuweze kukaa katika maono
that we need to walk in the vision
na tuweze kutembea katika yale maono, na sisi wenyewe tuweze Mungu wa mabwana kuwa na hayo maono,
and walk in the vision. And we need to have the vision as a people
na tutembee katika njia zako, na tuweze kuwa na upendo, umoja na amani.
and walk in your ways, that we may have love, harmony in the name of Jesus.
Naliinua jina lako katika hii madhabahu
I lift your name
nikisema ni asante Mungu aliye juu mbinguni, ya kwamba kabla Mungu wa mabwana hatujavuka huu mwaka,
as I say thank you, the Lord of heaven, that before we cross the year,
na nena nikiwa mahali hapa ya kwamba Mungu uweze kutusaidia
I speak over in this place that you help us, that we may go back to the vision,
ili tuweze kurudi katika yale maono Bwana. Upendo, amani na umoja uweze kujidhihirisha,
that we may have love and unity,
na Roho Mtakatifu aweze kutuongoza,
and the Holy Spirit may lead us,
na tuweze kuwa na ari ya maombi na kukutafuta.
that we may be continuing prayer and looking for you.
Maana unasema kwamba nitafuteni na madamu ninapatikana.
And you say that you look for me and you will find me.
Tunaomba Mungu aliye juu mbinguni waachilie hiyo neema
We pray that you release your grace upon our lives, in the life of our families.
juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu. Naombea hata kila ndoa, ndoa yeyote ambayo haina maono, ya kwamba Mungu ama Bwana usaidie uweze kuifunulia, waweze kuelewa maono katika hiyo ndoa.
I pray for every marriage, every marriage without a vision, that you may help them and reveal to them, that they may understand the vision.
Na hata wale ambao hawajapata ndoa, kabla hawajaingia kwa ndoa, uweze kuwaonyesha maono yenye watapata katika hiyo ndoa, ili Mungu ama Bwana ndoa zao ziweze kudumu milele.
Even the people who have not gotten into marriage, before they get into marriage, may you show them the vision that they will find in that marriage, so that their marriage can be forever.
Unastahili sifa na utukufu.
You deserve all the glory.
Asante kwa ajili ya kila mmoja.
Thank you for everyone.
Baba, acha uweze kufunulia kila mmoja kazi ambayo ulimpatia kwa ajili ya haya maono,
May you reveal to everyone the work that you gave them for the vision,
ili aweze kutembea katikati ya ile kazi na kufanya kulingana na mapenzi yako.
that he may walk in the work and to do it according to your will.
Nafunika kila mmoja na damu yako.
I cover everyone by the blood of Jesus.
Wale ambao watakaosafiri na wafunika na damu yako, na watenganisha na roho za ajali,
The people who shall travel, cover them by the blood of Jesus. I separate them from accidents.
na watenganisha na roho za kuzimu, ya kwamba Mungu acha washuhudie makuu yako, maana wewe unaweza, Simba wa Yuda.
I separate them from spirit of hell. That Lord, may they see your goodness. Because you are able, Lion of the tribe of Judah.
Wale ambao wako na biashara, na nena baraka juu ya biashara zao.
The people who have business, I speak a blessing in the business.
Wale ambao wako na kazi Bwana, na nena baraka juu ya kazi zao.
People who have their jobs, I bless their jobs.
Baba, jidhihirishe kwa ajili ya kila mmoja.
Manifest in everyone's life.
Mulipe Mungu ama Bwana kulingana na mapenzi yako.
Pay them according to your will.
Sifa na utukufu ni zako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata Tunaamini.
Glory and honor is yours. And this for is in Jesus' name
We pray and we believe.
Shangilia ukiseme amen.
Celebrate and say amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.